Judy,
Mbe dada.
yani hapa nilipo sijui kama hata tutafika salama. Yaani nahisi kuchanganyikiwa. Anyway, unajua kuendesha gari?
Dada.
Vipi kwani?
Somo ya kijijini nimejifunzia wapi jamani?
Okay. Anyway, tuombe Mungu. Judy mdogo wangu,
Abe dada.
nadhani majibu ya dokta umeyasikia. Hapa sasa nina maumivu zaidi ya maumivu. Badala ya kupunguza maumivu, nimeongeza maumivu moyoni. Nina maumivu haya mawili. Maumivu ya kwanza, nimekosa mtoto. Maumivu ya pili, nimepoteza tunu au nimegawa tunu yangu ya thamani. Manake nimegawa penzi langu kutoka kwa mume wangu kuja kwako. Nahisi kuchanganyikiwa unayeniona hapa. Nawaza, nawazua. Sijui nifanye nini, maana kila kitu, kila njia ambayo nimejaribu kufanya imeshindikana. Natamani niende kuadapt mimi. Mdogo wangu, hii hali iliyopo sitamani ijirudie tena. Ninakuomba tuishie hapa.
Dada. Pole sana dada yangu. Pole sana kwa hilo. Hata mimi naumia kama mdogo wako. Dadangu. Naomba tusikate tamaa. Sawa. Siku zote muomba Mungu achoki. Mimi nilikuwa na ushauri.
Nakusikiliza. Vipi, mbona umekaa kimya?
Nilikuwa nakwambia labda tujaribu tena. Labda tarehe tulizikosea dadangu. Tulipoenda nitajitegesha vizuri. Huenda nilikosea tarehe.
We! Mdogo wangu, unaniambia nini? Unaniambia nini mdogo wangu?
Mara ya mwisho tu nikupe furaha.
Hivi wewe, yani unataka kuongeza maumivu ya kisu kwenye moyo wangu? Unamaanisha nini? Na kuanzia leo sitaki nikuone na mavazi hayo ndani ya nyumba yangu. Na shemeji yako akiwa humu ndani, ikibidi toka nje au kae naye mbali. Kaa kule. Sijui kama unanielewa. Nikikukuta na yeye karibu, nikikuhisi au nikagundua chochote, ama zangu ama zako, make nimekwambia.
Uko hapo kama
Yeah, na mimi ndo narejea saa hizi sasa. Nimeona sina funguo, sijui itakuwa katika gari. Nataka nimwite Judy. Kama atakuwa nayo sasa, sijui atakuwepo.
funguo za nini? Za gari ama
Hapo chumbani.
nazo?
Ah, wow, okay, sawa sawa.
Twenzetu. Vipi habari ya kazi?
Nzuri tu.
Judy, upo?
Nipo.
Habari ya kutwa?
Nzuri.
Okay, mimi nimerudi.
Haya.
Haya, tupo ndani.
Haya.
Haya. Bwana ah. Ah ah. Ah ah. Ah.
Moyo useme nini? Ama nitende kipi kizuri na wewe unithamini, ili uniridhie moyoni.
Mume wangu, nakupenda. Judy, nilikwambia nini? Kumbuka maneno yangu ya mwisho. Sasa ndugu wangu, kwanza nikupe pole, lakini pia naomba unisamehe. Naamini zilikuwa ni hasira. Hata ingekuwa ni wewe, ingetokea hivi. Hebu jaribu kuvaa kiatu changu, utapata majibu. Lakini kwa nini umechukua maamuzi ya kumpigia mama simu ili hali unajua afya ya mama waga na pressure? Ulitaka umuue mama yetu, si ndio? Umemweleza nini sasa? Maana mimi mama kanipigia simu, ameniambia anakuja na hakutaka kuongea zaidi.
Dada bwana, kiukweli mimi utanisamehe tu. Mimi nimempigia, nimemwambia kila kitu. Nishamweleza kila kitu.
Judy, umemweleza mama kila kitu?
Ndio, sasa mimi ningefanyaje?
Manake umemwambia hata mipango niliyokupa, tukakaa tukazungumza kila kitu, kamwambia mama.
Nimemwambia vyote.
Mdogo wangu, kweli hivi yani mpaka nashikwa na kigugumizi kabisa yani. Uliwezaje? Ili hali unajua ni kweli ni mipango. Ndugu wangu, basi kama ulitaka pesa ungeniambia, mimi ningekulipa kuliko kuzalisha yote haya.
Dada Juu, mimi ungeniua. Mama si mngempigia simu tena kwa nanili. Mimi nimempigia tu, umeniumiza kidogo. Je, ningekuwa nishakufa.
Okay, fine. Fine. Naomba unisamee mdogo wangu. Nakuomba unisamee.
Sawa.
Lakini hata ungekuwa ni wewe, na imani yangetokea. Wewe unafikiri nilishindwa kuchukua kisu, si ndio?
Na hata hivyo, mimi ile siku nilikuwa tu nimelala ndani. Shemeji nikashangaa naingia chumbani kwangu. Na mimi nikashindwa kujizuia. Sasa hivyo nikaendelea kubaki hapa, shemeji atakuwa tu ananifuatilia na yeye. Mpaka wewe dada, haya ndio uliyataka mwenyewe. Mimi nilikuwa nakukatalia dada yangu. Mbona sasa ndugu tumeshindwa kuelewana? Tuko unanipiga mdogo wako unataka kuniua kwa sababu ya mwanaume. Dada umeniumiza. Basi na hata hivyo mambo tusiyakuze sana. Mama mimi akija nitaondoka naye kijijini. Maana shemeji nikiwa hapa nitakuwa namuona. Tamaa zitakuwa tu zinaniingia. Bora nikiondoka mbali nitakuwa simuoni.
Unamaanisha mdogo wangu?
Ndio, kwa sababu mimi nikibaki hapa shemeji si atakuwepo hapa nyumbani. Si nitakuwa namuona. Ndio nitakuja kuuana bure.
Mume wangu, kwani mbona uko hivyo? Si tumeongea tumemaliza.
Hivi unanichukulia mimi na chembe chembe za utaira, si ndio? Unachukuliaje? Sawa, kwako wewe unaona ni kawaida tu ya maisha. Umeyamaliza. Mmemweleza kitu gani?
Sio mimi niliyemwambia, lakini baada ya pale Judy alimpigia mama akamwambia kila kitu na sababu na vile alivyoumia kichwani.
Ah, sawa, mmemwambia nini juu ya ugomvi wako wewe na mdogo wako?
Ama nitende kipi kizuri na wewe unithamini
Kwa hiyo mdogo wako amemwelekeza ya kwamba sasa mimi na wewe na yeye, yani wote sasa ni wake zangu humu ndani, si ndio? Ambao umeusababisha wewe mwenyewe kwa upumbavu wako. Mama mkwe na mwanzaje? Yaani hebu nielekeze, namsalimiaje? Mama shikamoo. Au habari za saizi, au namkazia sauti? Mimi nina akili zangu timamu. Siwezi kupata aibu ya kipumbavu. Labda nisiwe mimi Katamwa, mtoto wa Kigogo. Najua nimefundishiwa wapi, nimeenda jando la porini. Sina mudi bana. Usinifanye nikapayuka tukaonekana tuna adabu humu ndani. Na ukinitibua na kuacha humu ndani, naondoka, utalala peke yako. Na sije kufanyia hata siku moja mke wangu. Lakini utanifanya tilipweni nitoke, kwa sababu humu ndani kuna waka moto.
Moyo useme nini? Ama nitende kipi kizuri na wewe unithamini, ili uniridhie moyoni.
Maiwe,
Be,
ulivyonipigia simu sijakuelewa vizuri. Umeniambia mdogo wangu ameondoka nyumbani au nilielewa vibaya?
kama nilivyokuambia wifi yangu, ni kweli mume wangu ameondoka nyumbani. Hata mimi mwenyewe sielewi kwa nini amechukua maamuzi yale. Tulitofautiana kidogo, lakini nimejaribu kubembeleza, yani kama unavyomjua ndugu yako. Napiga simu apokei, nimerudisha wapi, natuma message ya jibu. Nikaamua nikupigia simu wifi yangu. Hata mimi mwenyewe sielewi kwa kweli.
Huelewi kwa kweli. Nikuulize swali. Umetoa ripoti polisi?
Sababu ya kutoenda polisi ni vile anapatikana kwenye simu wifi yangu.
Lakini mimi nimekuwa na imani labda amekuwa na hasira tu, atarudi. Ila kabla ya kwenda polisi nikaona nijulishe familia ambao wifi yangu wewe, unajua wifi yangu wewe ni wa karibu na mimi. Tunaongea mengi, tunashirikishana mengi. Nikaona nitangulie kukwambia wewe. Anapatikana yule, hataki tu kupokea.
Wifi, naona unanikosea. Yaani naona kabisa unapoelekea unanikosea kabisa. Hivi una akili vizuri wewe? Eh? Yaani akili yako inafanya kazi sawa sawa? Hujapiga simu polisi, hujatoa taarifa yoyote, afu unaniambia tu kaka yako anapatikana lakini simu hapokei. Unaongea ukiwa umeshiba mwenyewe, eh? Umenenepeana hapa. Hebu ona ulivyonona. Unaniambia kabisa siku ya tatu kaka yako hayupo hapa. Unajuaje kama ameenda kujiua huko? Kama ametekwa, kama amepata ajali, alafu umerelax tu. Si ndio?
Wifi, kumbuka yule ni mume wangu mimi. Ninampenda. Nampenda sana mume wangu. Si kwamba usije ukafikiri kwamba mimi simpendi, nampenda.
Unaongea hivyo ni kwa sababu sio ndugu yako, si ndio? Hivi angelikuwa ni ndugu yako.
Wifi, niweze kusema kwamba unakoenda ni mbali. Mume wangu nampenda. Nina uchungu na mume wangu mimi. Hatujawa na ugomvi mkubwa vile. Wewe unahisi nafurahia? Wifi, nashindwa kula hata chakula. Yaani naandaa chakula kinashindikana wifi.
Wewe mwanamke ni muongo wewe jamani. Chakula si kile pale wewe. Tena sahani ziko mbili, ya kwako wewe na ya huyu huyu. Alafu sijala wifi, hata chakula ya kipandi. Acha uongo wewe. Macho makavu. Eh? Huna hata uso wa haya wewe mwanamke. Sijala. Mwili tu umekuja hapa unanenepeana tu chakula cha kakaangu. Alafu tusaidiane. Wewe ndio mwanamke. Au hujafundwa kwenu? Eh? Kabisa siku ya tatu unalala unaamka unahesabia tu.
Wifi, mbona kama unaniongeza?
Basi inatosha. Sasa basi nimekuja hapa. Mimi ndo nina uchungu na ndugu yangu. Hapa hakuna kulala, hakuna kula, hakuna kufanya chochote kile mpaka ndugu yangu apatikane. Umenielewa vizuri?
Fadhila fadhili mbuzi, binadamu wana mauzi. Fadhila fadhili mbuzi, binadamu wana mauzi. Ulibisha odi odi mpaka ndani, ila sikujua mbele kitafata nini. Mgeni njoo mwenye japone, ila wewe ume
Nashukuru umenifunza mimi,
Wewe, hebu amka huko. Umelala tu mpaka sasa hivi. Wewe ulisema ulali wewe? Oh, wifi, hata usingizi sipati. Upate usingizi wewe?
Wifi, mbona hivyo lakini?
nashukuru umenifunza mimi,
Lakini wifi, kumbuka tulichelewa kulala. Si kwamba mimi nimelala eti. Yaani muda huu tu nimepitiwa tu na usingizi wifi. Lakini mbona unanifanyia hivyo?
nashukuru ulichonipa,
Kwa hiyo
Haya, habari ya asubuhi.
habari ya asubuhi. Hakuna cha habari ya asubuhi wala ya mchana wala ya jioni. Umelala maji mimi nalala gani ya kulala unauliza habari ya asubuhi? Mimi sijajua kama kuna usiku mwenzio. Kwa sababu nimekaa namfikiria kakaangu.
kujua wema wangu ungeniponza.
Wewe unafikiri nilala muda? Bora wewe ambaye umelala hata masaa 5 6. Tena kwenye kitanda kizuri na neti. Eti nimesahau kushusha hata neti. Eh? Bora wewe ulisahau kakaangu. Najua yuko wapi. Najua labda amekufa au yupo hai, amelala kwenye mtaro au najua. Lakini wewe umelala umejiachia mtoto wa kike. Unajua mimi huaga nacheka ukinifurahisha. Ila ukinitibua tunatibuana. Sasa basi mimi naenda kuoga nikamtafute kaka yangu. Ila wewe endelea kulala.
kwa sababu hizo sio shida zako.
Sikujua wema wangu ungeniponza, yani mpaka chozi langu lanitoka. Undugu kwenye mapenzi nimeshindwa, kama kisu kwa mfupa kimefika, sielewi wa kulaumu nani. Ulichokitaka kwangu nilikupa, tena nilikupa kwa moyo mmoja, au kosa langu mimi kukujuza, madhaifu yangu ndo unaniumiza. Ulichokitaka kwangu nilikupa, tena nilikupa kwa moyo mmoja, au kosa langu mimi kukujuza, madhaifu yangu ndo maana unaliza. Kumbe wewe ndugu, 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 ndugu msaliti, ndugu msaliti we, ndugu, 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 ndugu msaliti, ndugu msaliti wewe, ndugu, ndugu, ndugu msaliti, kwani wewe umefunzwa na nani? Ndugu, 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 ndugu msaliti, kwani hujui kama damu nzito kuliko maji? Uwe ni ndugu msaliti, ndugu msaliti, uwe ni ndugu msaliti, uwe ni ndugu, ndugu, uwe ni ndugu msaliti, uwe ni ndugu, uwe ni ndugu msaliti.
Nimeshamuita, anakuja.
Oh, dada. Niambie dada. Salama, wema. Karibu dada.
Asante.
Nafikiri nishakuelekeza kila kitu mpaka unafika hapa, manake amani yote nimekupa. Sasa hasira za nini?
Hasira za nini? Hujui kwamba hasira za nini?
Umeanza, sio nyumbani hapo ujue. Angalia.
Sasa mimi nimetoka kule nyumbani. Najua kila kitu kinachoendelea kule. Usianze kunificha ficha nini, lakini naelewa kila kinachoendelea. Kwanza ni wangapi wanajua kama yuko hapa?
Hapana. Ni wewe tu nilikuelekeza na ndo mara ya kwanza unafika.
Ulikuwa umeniambia toka mwanzo. Mimi nahangaika, silali usingizi, najua mdogo wangu yuko wapi, yupo nyumbani ametulia. Kumbe huko yani nini mdogo wangu?
Taratibu basi dada, umeanza sasa.
Yaani umekosea afu unaniambia nimeanza.
Kwa hivyo nisikilize. Unajua changamoto ni kawaida. Ushanielewa? Maadamu mambo haya yametokea, kikubwa kwamba ushafahamu mimi nipo hapa na nipo na amani tele. Kuna tatizo gani tena?
Hivi ile nyumba umeifanya sasa hivi kama hospitali, si ndio? Maana nimeenda kule nimekuta watu wana mabambe yaani watu ajabu ajabu mule ndani siwaelewi. Mdogo wangu nini kinaendelea?
Ile ni ajali tu kama ajali zingine za kawaida. Sawa? Kwa sababu limetokea, na maana nafikiri nishakuelekeza sasa, sio mpaka lazima. Ushanielewa? Mambo yakikaa sawa, mimi nitarudi tutaje tumalize nini.
Yule binti amenielezea kila kitu naelewa. Kwa hiyo usinifiche chochote kile. Umenielewa sijui?
Okay, sawa sawa basi. Haina haja ya kufunguka, tutayamaliza kifamilia hayo. Usiyaseme hapa. Ushanielewa? Maana wewe haunaga dogo. Yaani unakuwa una moto. Lakini usimpigie simu mama ama baba. Wewe kaa kimya. Lakini nipo hapa. Na unamuona huyu? Ushanielewa?
Umeona?
Nafikiri mara nyingi sana ulikuwa unazungumza. Sawa eh? Ya kwamba nini sioni mafanikio matunda kitu gani sasa? Hayo ndo matunda yenyewe. Sasa shida ya nini?
Kufurahia.
Matunda yenyewe kivipi sijakuelewa.
Hebu sio na wasiwasi, tutayazungumza. Mami. Huyu ni dada yangu. Nafikiri unamfahamu eh? Huo unamuonaona tu. Sasa nimemwelekeza afike hapa kwa sababu moja tu, maana walikuwa wananitafuta sana huko nyumbani. Sasa hebu kuwatoa hofu, ndio maana nikamwelekeza hapa, sawa?
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo mimi nitabaki hapa, tutakuwa tuwasiliana.
Sawa. Mimi kama una amani, mimi sina tatizo.
Sawa.
Mimi sasa hivi naondoka, narudi kule nyumbani. Sawa eh? Ila nikifika nitakupigia tuongee vizuri. Maana
Sikiliza, nahitaji sasa usiende kuwasha moto sana, maana nakufahamu wewe, isizidi. Kumbuka ni wifi yako.
najua.
Sasa taratibu, wewe tumia hekima moja tu, mimi nakutegemea ujue. Sawa eh? Kuwa taratibu tu.
Sawa.
Yaani taratibu. Ukifika mami,
Lakini Maiwi, ungesubiri chakula bado kidogo tu.
Kuhusu chakula kwa leo hapana. Leo na haraka.
nafahamu nini kitu gani anapenda huyu. Maandalizi yake yanachukua muda mrefu.
Unakumbuka?
Usije ukanipa kazi mimi hapa.
Achana naye. Mimi siku nyingine nitakuja kula kwa sababu nimeshapajua, usijali. Ila leo acha tu niwahi, sawa eh?
Hebu msindikize wifi yako. Dada.
Wewe. Mimi naenda.
Sawa.
Nikifika nitakwambia.
Lakini jua hapa nilipo nina amani na nipo vizuri.
Haina tatizo.
Unaona nataka mwili kidogo kama kanaongezeka.
Acha mambo yako. Kwa hiyo mimi naenda.
Anakutoa.
Okay.
Sawa. Kuwa na amani bwana dadangu.
Sawa sawa.
Fadhila fadhili mbuzi, binadamu wana mauzi. Fadhila fadhili mbuzi.
Vipi wifi, umefanikiwa kumpata kakako?
Hivi wewe kwani umefunzwa kweli wewe? Eh? Umefunzwa kweli? Yaani wewe unaniuliza mimi nimempata mume wako. Maana hapo nisiseme kakaangu, mume wako. Wanauliza mimi?
Simaanishi hivyo, ni kwa sababu tuliongea na ulivyoniuliza tumeahidiana kwamba unaenda kumtafuta. Na vile mimi sinampigia simu apokei, nilikwambia, na sijui wewe ukimpigia simu anapokea ama apokei. Na je, vipi ulivyoenda sini kwake na kwa yule mfanyakazi wake sijui, nahitaji majibu.
Ndio nilikwambia. Nimeenda sijamkuta. Nimeenda kwa hiyo sijui mami, sijui nani, sijamkuta. Lakini nakuona umerelax tu yani. Unaniuliza vipi wifi? Umempata kaka yako? Na umeshiba kabisa unaonekana wewe. Eh? Mmejiachia tu hapa. Umempata kaka yako? Sikiza nikwambie kitu kimoja. Nimetoka hapa nimemtafuta kakaangu sijamuona. Sehemu zote nimepita sijamuona. Lakini naona wewe huna hata wasiwasi. Kawaida tu wifi, umempata kaka yako. Waajabu sana wewe mwanamke.
Sawa wifi, nilitaka kujua pia kama umeweza kufanya hivyo, lakini kama hujamkuta sawa. Vipi unavyompigia simu? Maana mimi nimeshindwa wifi kutoka. Mdogo wangu huyu hapa unamuona ana jeraha, lakini pia mama amesema yuko njiani anakuja. Yule ni mume wangu, si kwamba simpendi, nampenda. Ninavyotoka hapa hawa na waachaje? Huyu ni mgonjwa tayari. Mume anapiga simu apokei, na akajua wewe utamtafuta, ndio maana nakuuliza.
Hapo hapo. Mama yupo njiani anakuja. Hapa hapa kwa kakangu. Muendelee kujazana. Eh? Naona hapo mleta ndugu yako huyu haijatosha. Mama yuko njiani anakuja. Anafuata nini hapa? Ikiwa we gani share hapo. Sasa hivi nimechoka. Naomba unionyeshe chumba cha kulala nipumzike, nimechoka. Sio unanielewa vizuri?
Sawa wifi, wacha tu nikaandalie chumba uweze kupumzika. Naamini kweli umechoka.
Fadhila mfadhili mbuzi, binadamu wana mauzi. Fadhila mfadhili mbuzi, binadamu wana mauzi. Ulibisha odi odi mpaka ndani, ila sikujua mbele kitafata nini. Mgeni njoo mwenye japone, ila wewe umenifanya nikome. Kweli sula solo kuwa yaone, iweje napolala weke mibai nichome. Kumbe fadhila mfadhili mbuzi, binadamu wana mauzi. Fadhila mfadhili mbuzi, binadamu wana mauzi. Ndugu msaliti, ndugu, ndugu msaliti, kumbe wewe ndugu, ndugu msaliti, ndugu, ndugu msaliti.
Au kosa langu mimi kukujuza madhaifu yangu, ndo maana unaliza.
Kumbe wewe ndugu,
Ndugu, ndugu,
ndugu msaliti.
Hey, mami vipi?
Poa
msaliti we.
Mzima.
mpenzi, mzima.
Jamani, basi mwenzio nimekuja na mawazo yangu nakaa pale ndo kwanza najua labda nimewahi. Kumbe mwenzangu shafika. Nahangaika na simu ndo.
Wewe hauko serious kabisa. Mimi ni sana, na nilikwambia mimi nitakuwa wa kwanza kufika hapa.
Unajua kwenda na muda. Hongera.
Unajua ni masiara.
Kwa kweli. Sijui ni stress zangu.
Nimewahi kufika nilipokuwa nakuja, nimekutana na best yangu hapa anaitwa B, nikawa nimekuja naye hapa.
Nakujua kwa kwenda na muda shosti.
Ndio, kama mzungu. Sasa vipi, tunaweza kuzungumza hapa?
Naomba sijui naomba tu utoke kidogo, tukae pembeni kidogo, maana nina jambo nyeti, si unajua tena ndugu yako.
Ah, okay. Okay, I got you. So baby, I have to go.
Okay.
Wendo ulikuwa mpenzi nilokuweka moyoni, kichwani sikufikiri kama ungedeti na jirani. Kumbe ilikuwa picha nyuma ya panzia iloendelea pasipo kujua. Kuna maamuzi nitayachukua, japo moyoni mwangu nitaumia kama nikisema nikae kimya.
My friend, hebu niambie.
Sijui hata rafiki yangu nianzie wapi. Hapa nilipo nyumbani ya kukariki, moja ikae, mbili isimame. Hivi ninavyokuambia mdogo wangu nishambonda.
Ha? Wewe, hebu subiri kwanza. Umempiga mdogo wako?
Sijui nikuelezeje. Anyway, twende kwenye point. Mwenzio mimi nina matatizo, changamoto haziishi. Ninavyokuambia matukio yote hayo mawili, mume kakimbia nyumbani. Bosi wako huyu sijui alipo, simu zangu nikipiga hapokei, sijui hata nimtafutie wapi.
Yaani wewe
Hivi nimekuita, najua wewe pia ni bosi wako, labda unaweza ukanisaidia kitu. Hajakupigia simu wala hata kukutafuta.
for real, boss Katamwa mara ya mwisho naongea naye I think sijui ilikuwa mwezi wa ngapi ule ndo nimewasiliana naye, kwa sababu mwenyewe nilikuwa kidogo na shida, kwa nilikuwa sionekani ofisini, so I don't know my dear,
Usitake kuniambia kwamba mwezi mzima hata mjaonana, hata mjawasiliana, wakati kila siku alikuwa akitoka nyumbani anaenda kazini.
I swear to God.
Na wewe si tunawasiliana, unaniambia niko kazini. Jamani.
My dear, listen to me, sielewi chochote. Mimi kazini mbona nimeacha muda mrefu kipenzi? Mimi kazini nilikuwa nimeacha muda. Hata hivyo subiri nikwambie, usijali rafiki yangu, sawa? Naelewa unayoyapitia, naelewa situation ulionayo kwa sasa, lakini nakuomba usikate tamaa wala usivunjike moyo, sawa shoga yangu?
Sawa.
Mimi nitakusaidia,
Kweli?
nitakusaidia kwa vile nitakavyoweza, mimi nitakusaidia na nina uhakika tatizo lako litakwenda kutatulika. Sawa rafiki yangu? Mimi nina mtaalamu wangu.
Tena?
Ndio. Nataka nikupeleke kwa huyo mtaalamu. Nafikiri unanielewa nikisema mtaalamu ni nani, unaelewa?
Atasaidia kweli? Sasa tukaenda tukapoteza hela.
Niamini mimi. Hapana, niamini. Pesa kitu gani? Eh? Kumbuka hapo umenielezea tatizo tu la bosi Katamwa kupotea, si ndio? Lakini kumbuka una shida wewe.
Ni kweli.
Huna mtoto wewe, kumbuka.
Ni kweli nilishakwambia hilo tatizo na linaniuma kweli. Kwa maana unamaanisha hata swala la uzazi huko vizuri. Si nilikwambia ndugu yangu.
Na huwezi jua, maybe mumeo kuondoka tatizo hilo likawa linachangia, huwezi jua.
Sijui kaenda kuoa, sijui kafanyaje. Mimi hata yani sielewi, yani hapa nina mawazo. Unajua napitia magumu. Basi hata kesho rafiki yangu. Twende hata kesho.
Tutaenda kesho kutwa.
Sina amani, wifi yangu yuko pale nyumbani ujue.
I know my dear, I know.
Silali mwenzio.
Please.
Sijui hata nikwambieje.
Sasa yule mtaalamu wangu anaweza kutatua hizo shida zako zote.
Kweli?
Yaani yule mtaalamu mimi nilikuwa simuamini mwanzoni, lakini sasa hivi namwamini kwa sababu tayari ameshanisaidia shida zangu kibao.
Wewe.
Yaani yule akifanya vitu vyake tu kidogo, mumeo atarudi, mtoto utapata, shoga yangu.
Hata uzazi.
Kikubwa tu uwe na imani.
Unasema kweli? Imani ninayo shoga yangu tena kwenye uzazi ndo kabisa. Yaani mimi natamani hata leo. Twende lini dia?
Subiri. Usiwe na haraka sana. Unajua mambo mazuri hayataki haraka. Najua upo kwenye shida.
Ndio.
Kesho kuna vitu mimi nataka niviseti kidogo haviko sawa pale nyumbani kwangu. Ila kesho kutwa nitakuwa tayari kwenda na wewe.
Bwana we, twende kesho bana. Twende kesho. Naomba unisaidie rafiki yangu. You know.
I know. I know your problem, but be patient, sawa?
Naomba.
Kesho kuna kitu nakifanya. After then nitakwambia.
Kichwani sikufikiri kama ungedeti na jirani, kumbe ilikuwa picha nyuma ya panzia iloendelea pasipo kujua.
Kwa hiyo naomba unisaidie kama nilivyokuelekeza.
Sema, hakuna shida, sema tu mama, nakusikiliza.
Unajua mimi hapa na rafiki yangu. Yule rafiki yangu ana matatizo. Ana shida ya kupata mtoto. Na mimi ndo nimemuelekeza kwamba aje kwako.
Sadakta, sadakta.
Lakini mimi nina ombi moja. Si unakumbuka ile dawa nilichukua kipindi kile? Ile dawa sasa mimi nilikuwa nimeweka ili nimchukue mume wake.
Nimekumbuka sasa, usiongee sana. Nakupa ili bomba la moto. Kwio, sema kwio.
Huyo.
Kaza mama kidogo, sema kwio.
Huyo.
Mikazo mia. Kwio.
Huyo.
Nena humu chochote utakachokitaka kitatimia. Bomba la moto, ongea chochote kile. Nena mama, nena.
Sasa mganga, mimi nilikuwa nataka hivi, akija usimpe ile dawa ya tatizo lake, isipokuwa wewe umwambie chanzo cha tatizo lake, sawa?
Tawile. Sawa, sasa kila kitu kimekwisha.
Naomba usiniangushe,
Lakini muda mwingine mama, wewe nami unanikumbuka.
naomba unisaidie sana.
Basi amekwisha, lakini muda mwingine nami wewe unanikumbuka. Unanikumbuka kidogo na mimi.
Sawa, usijali, usijali, usijali.
Unanikumbuka mama.
Usijali. Sawa, usijali.
Unanikumbuka kidogo na mimi.
Sawa, usijali.
Usitoe hapo tena, ukatoe kwenye mizimu. Ukatoe kwenye mizimu kule.
Sawa, sawa.
Haya, kwa hiyo.
Ndio.
Haya.
Okay, kwa hiyo ndo tumefika eh?
Ya, ndo hapo.
Sio mbali sana huko tunakoelekea.
Ni mbali lakini haina shida ukiacha usafiri wako hapa. Hata mimi gari yangu huwa naiacha hapa.
Kuna usalama hapa kweli?
Yaani usijali.
Mbona kama naona ni poli sana.
Hapana, usijali, usijali. Tunaiacha tu hapa, haina shida.
Ndio, isije kawa kuna vibaka huku watoto wakachezea chezea.
Trust me, trust me please. Gari yangu hata mimi huwa naiacha hapa naenda huko. Of course ni mbali lakini pana usalama hapa.
Lakini hata huko hizi njia mpaka tunafika hapa, si unaona kwamba palikuwa pako mabonde kuinama. Wewe nawe. Bora hata tungejua tukaja na ile kubwa. Basi twende.
Tunaelekea hivi.
Tunapita njia hii.
Yeah.
Let's go.
Baba, asante baba.
Asante mama.
Ndiyo, nashukuru baba, mimi nimefika.
Haya.
Lakini naomba nisaidie kuwapigia honi ili watoke kwanza.
Okay. Sawa.
Sasa hizi mama.
Salama.
Za hapa.
Karibu.
Asante mama. Jamani, hawa watoto hawanioni, hawajanisikia au wamenifanya mimi bibi yao au wameniambia Nije hawajaja kunipokea. Mama, wifi zako wako wapi? Mwanangu,
Shogangu. Kweli gari huku lisingepita. Hii.
Nilikwambia.
Jamani. Kama kweli shida hazina adabu yani hapa. Mungu wangu.
Ai. Unajua wewe ndio mwenye shida. Usitake kunifanya na mimi tena nikapata. Usichoke.
Choka. Nimechoka shogangu.
Hebu twende bwana.
mwanangu, mbona sielewi mama?
Kwanza ni kweli huelewi kama unavyosema, kwa sababu mambo wanayofanya watoto wako humu ndani ni ya kishenzi tu. Nikwambie kitu tena, nikwambie ukweli, hii nyumba ya kakangu wameifanya kama uwanja wa vita, wanapasuana wao kwa wao, na hata hivyo kweli ninavyokuambia kakaangu sijui alipo, si kama unanielewa? Yaani mpaka kakaangu anakimbia nyumba yake kwa sababu yenu nyinyi, alafu na wewe tena umekuja kujirundika hapa. Na ndio maana huyo Judi nimemsafirisha toka asubuhi saa 12 ipo kwenye basi kijijini kwenu. Na huyo mwanao mkubwa nimemwambia hivi, hapa asirudi mpaka kakaangu arudi. Alafu nawe unakuja. Sina story na wewe. Naomba ufanye uondoke. Umenielewa nadhani? Nisije nikakuvunjia heshima. Na kuheshimu sana.
Kwani kuna nini? Eh? Kuna ndugu zako wamenipigia simu, mawifi zako wameniambia mama njoo. Au mawifi zako wana nini?
Samanini jamani, za saizi.
We dada, mbona umeingia bila kubisha hodi?
Mama, shikamoo.
Marahaba mama.
Na umefuata nini hapa ndani?
Mimi ni msusi.
Na maanisha nikusaidie nini?
Mimi ni msusi. Kwa Joan aliniambia nikija hapa niwe nasukuma geti tu na kuingia ndani.
Mimi ni msusi, msusi ndo kwa wewe. Sasa sikiza nikwambie, ukija hapa siku nyingine uwe unabisha hodi. Sawa sawa? Alafu huyo Joan hayupo. Akirudi utakuja, lakini ukiwa unakuja hapa unabisha. Umenielewa nadhani?
Samahani dada. Nishazoea nikimkuta rafiki yangu huwa nipangia niingie namna gani? Mbona kushangaa, ila nisamee mimi.
We dada, umenielewa vizuri? Nimesema hivi hayupo. Akirudi utakuja na usio unaingia bila kugonga geti. Alafu mama, nishamalizana na wewe. Naomba uondoke tu.
Mwanangu, nenda wapi? Mama.
Mama,
Abe mama.
pole sana mamangu.
Asante mwanangu.
Kwa hali niloikuta hapa. Mimi ni jirani yake Joan. Siwezi kukuacha hapa mamangu, naomba nikupeleke nyumbani kwangu. Joan akija atakukuta nyumbani kwangu.
Asante mwanangu, nakushukuru. Hii ndio dunia mama.
Ndugu msaliti, ndugu, ndugu msaliti, kumbe wewe ndugu, ndugu msaliti, ndugu, ndugu msaliti.
Ndugu msaliti, ndugu msaliti, kumbe wewe ndugu msaliti, ndugu msaliti. Nashukuru umenifunza mimi, nashukuru ulichonipa mimi. Sikujua wema wangu ungeniponza, yani mpaka chozi langu lanitoka.
Sasa shida yako wewe inajulikana. Huyu amekuleta tu wewe kwa sababu anakuonea huruma sana. Lakini sasa kabla ya yote, sio mimi ninaotenda kazi. Ngoja nimwite jini wangu Kwio afanye yake. Umeelewa? Kila kitu kitakwisha mama, kitakwisha mama. Abo, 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 abo. Abo, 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 abo. Abo, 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 abo. Sasa wewe mwanadamu una shida nyingi sana, una shida nyingi sana, una shida wewe. Na huyu shoga yako anakuonea huruma sana, anakuonea huruma sana huyu shoga yako. Kwa sababu mimi nimemsaidia mambo mengi sana, nimemsaidia mambo mengi sana huyu. Ndio maana amefika kwangu. Kwio wa makwio, kwio, kwio. Sasa mama yako, umenielewa, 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 ndio chanzo cha yote. Nikisema kwio unajibu kwio. Haya, kwio. Changamka, changamka mama, kwio. Sema kwio mama. Hapa utaibika wewe. Sema kwio.
Kwio.
Toa mama sauti hiyo ili nikutibu vizuri wewe. Sasa tusipoteze muda. Mama yako wewe mzazi ndio chanzo cha yote.
Pole sana mama. Jisikie huko nyumbani. Hapa ni nyumbani kwangu.
Nashukuru.
Kama ulivyoona siko mbali sana na Joani. Mimi ni jirani yake, karibu sana.
Nashukuru mwanangu.
Basi mama, nikakuandalia chakula.
Hakiwezi kupita chakula hapa. Kwa leo nikuta kule, wewe mwenyewe ni shahidi, umeona.
Ndio.
Rafiki yake kanifukuza. Sijui kama wewe usingenichukua ningeenda wapi.
Mama yako mzazi wewe ni mchawi, ni mchawi. Huko kijijini ameshindikana kote, ameshindikana kwa kijijini kote huko. Na anahakikisha kizazi chenu chote chote hampati watoto. Kama nabisha wadogo zako, wadogo zako kwio. Wana watoto? Wana watoto?
Yaani wote zero, zero, yani wote la mwamwa. Hawana mtoto hata wa dawa. Kwio.
Hiyo.
Hadi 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 abwa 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 abwa. Sasa kwa leo nakupa dawa, lakini ukitoka hapa, ukifika nyumbani kwako utamkuta mama yako mzazi anatoka huko kijijini, amekuja ili kukumaliza kabisa, kukumaliza kabisa. Kwio.
Fadhila mfadhili mbuzi, binadamu wana mauzi. Fadhila mfadhili mbuzi, binadamu wana mauzi.
Wewe
Mame, kiukweli maneno aliyozungumza mganga yamenivuruga akili. Yamenivuruga, yamenivuruga, yamenivuruga. Sijui nikuelezeje. Hivi unajua siamini na wala sikutegemea. Yaani mtu wa karibu, ndugu wa damu, tena mama yangu mimi. Mami, moyo wangu unauma sana. Hivi kweli mama ndo ananipa mateso ya namna hii? Mami, sielewi.
Hebu nisikilize. Unajua usinifanye mimi nijutie kukupeleka kwa yule mtaalamu. Yule mtaalamu ile ni hiari yake yeye kukwambia wewe matatizo yako. Asingeweza kukuficha wewe. Sasa nakuona kama unataka kuleta mada zingine hivi kichwani. Please, tafadhali naomba usilete mada zingine. Maana unakoelekea utaelekea kuchanganyikiwa. Na mimi nitakaa mbali kabisa. Sitaki kuonekana rafiki mnafiki. Unanielewa? Subiri tiba, kwa sababu mtaalamu tayari ameshakwambia kila kitu unachotakiwa kukifanya. Sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Inaita. Dajan. Poa. Niko poa, uko wapi? Kiukweli nilikuja nyumbani kwako nikamkuta mama anafokewa. Yani kiufupi, yani mimi sijapenda pressure niliyokutana nayo pale wifi yako na mama. Yani anafokewa kama mtoto. Yani sijui ungekuwepo ungejisikiaje kwa kweli. Kwa mimi niliamua mpaka nimchukue, maana wifi yako akasema atoke hapa, mimi nikasema ngoja nimchukue nije naye nyumbani kwangu. Ndio niko naye hapa. Basi sawa, nakusubiri. Sawa, sitaenda kazini. Basi poa.
Mama,
Be mwanangu.
yani ila hata mwanao hayuko vizuri kwa kweli. Naomba nikwambie mambo ya mwanao, maana nikikaa nayo mwenyewe ni rafiki yangu, lakini yani mimi tu naamua kujitoa, lakini yani hana ushirika na majirani. Yani yeye ni mtu wa kujitenga tu peke yake. Simsemi kwa ubaya, ila kwa sababu ni mamake, bora nikwambie. Yani yeye kwa jirani sio kwenda kwa msiba, yani sio harusi wala shughuli ya namna yoyote. Mwanao ni bize na bize na yeye. Yani ukichanganya na haya aliyomkuta, yani na haya aliyomkuta tunasikia sikia tu, tunashindwa hata cha kumsaidia kwa kweli.
Mwanangu, kama ulivyoona pale wifi yake sio pale ndo alianza kunisema tangu naingia ndani. Mama, lakini watoto wangu ndio wenye makosa, kwa sababu huyu mmoja naambiwa karudishwa nyumbani, huyu mwingine simu haipatikani.
Nyumbani.
Wameniambia nije huku nije nisuluhishe matatizo yao, lakini sasa cha ajabu wao hawapatikani, hawajanipokea. Sielewi kuna nini. Yaani nashindwa kuelewa bado kuna nini hapa katikati. Hebu labda niweke wazi.
Ina maana mama, kama alivyokuambia mtoto wako hajakuficha chochote. Yote unayoyaona kweli Joan alimwambia mwanao ayafanye.
Haya mambo ndiyo yaliyonileta mimi hapa, lakini nashangaa na we mwenyewe unayajua. Umeyajua juaje?
Nikwambie tu mama, mimi nimeyasikia tu kwa yule mdogo wake Joan baada ya kutandikwa na dadake. La sivyo nisingejua. Ndo kufunguka mwanao kama Joan ndo alichomfanyia hivyo. Kiufupi tu mwanao tabia zake ndo kama hizo, na sijui ni kitu gani kinachomfanya mpaka afanye hivyo. Sijui mwanao mshirikina au na kama ni mali za dunia hii zitatufikisha mbali sana. Ila mama, pole kwa matatizo haya mazito yalokukuta mamangu.
Nashukuru yule wifi yake pale hakuna salamu, hakuna nini, na pia kanifukuza mimi kama mbwa. Mimi nakushukuru kwa kunistiri, lakini atajua kwamba mimi ni nani. Mimi ni mama mzazi wa Joani.
Vero, we Vero.
Kwamba
Abe mama, naona Joan kaja.
Ngoja nimsikilize. Karibu ndani.
Asante. Namwomba mgeni wangu.
Yuko ndani.
Asante, hata hivyo umenisaidia. Namwomba aje.
Joani mwanangu.
Kwani tatizo nini?
Sijui.
Piga simu polisi.
Sawa, ila tumuwaishe mama kwanza hospitalini, ndio mambo mengine yaendelee.
Hapana. Hapana. Mwacheni tu aniue. Simpeleke polisi. Huyo ni mwanangu mimi. Nimemzaa mwenyewe. Mwacheni tu aniue. Mwacheni.
Siamini macho yangu kama ingekuwa hivi.
Sikiliza. Hapa tukamfungia ndani mpaka polisi atakapokuja.
Sawa.
Yani wewe ndugu yangu ungenizunguka mimi. Siamini macho yangu kama ingekuwa hivi. Kama wewe ndugu yangu ungenizunguka mimi. Siamini macho yangu kama ingekuwa hivi. Yani wewe ndugu yangu ungenizunguka mimi. Siamini macho yangu kama
Hivi mpaka tatizo kama hili linatokea, wewe ulikopo wapi?
Mimi sielewi. Kaja tu hapa na kufika na mkatakata mama yake mapanga.
Huyu si rafiki yako huyu?
Ndiyo rafiki yangu, lakini kaja tu na kumkatakata mama yake mapanga.
Alafu mamake anasema tusiende polisi. Wewe unamuelewa kweli wewe? Sikiliza. Alete panga, ujue ndio ushahidi ule pale.
Sawa.
Jamani, nashukuru kwa kufika hapa. Na mgonjwa tushampeleka hospitali, ila mhalifu tumemfungia ndani. Sasa tumeona ni bora tuwaite familia ili tujue hili swala tunajadiliana nalo vipi au tunalifikisha wapi, kwa sababu mama yake mzazi amesema kwamba tusiite polisi, ila mgonjwa tushampeleka hospitali, mhalifu yuko hapo ndani. Au nyie mnashauri vipi?
Ili jambo ndugu zangu ni zito. Tena ni zito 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 kabisa. Yaani ujue nafikiria nawaza ilikuwaje na ana ugomvi gani na mama yake mpaka mtu anatoka huko alikotoka na kuja kumkata mama yake panga. Sasa huyu Joani amechanganyikiwa, amerukwa na uchizi.
Kiukweli sisi hatujui.
Sasa naona tusivute muda, tukamwangalie kwanza humu ndani.
Sasa mnasema tukamwangalie mtu ndani na keshajeruhi mtu akitukata na sisi.
Jamani, hapa tupo zaidi ya 10 au 7. Hatuwezi kumwogopa mtu mmoja. Hapa cha msingi kwenda ndani kumwangalia, labda hayuko sawa kiakili.
Joan,
Ndio.
vipi?
Safi.
Unaumwa?
Niko sawa.
Wewe uko sawa. Tatizo ni nini?
Sikiliza niwaambie, sina shida na nyie. Msifikiri narukwa na uchizi kama mnavyofikiria. Ila nahitaji nimuue mamangu.
Umuue mamako? Wewe umechanganyikiwa?
Huyu mimi naambia hayuko sawa kiakili. Naambieni kweli.
Una matatizo gani wewe? Upo sawa wewe unavyoonekana?
Nataka nimuue mama yangu.
Yule yupo sawa.
Mimi naambieni kweli. Yule yaani ukamkate mamako mzazi mapanga kweli?
Kabisa.
Afu unamwambia anasema sijachanganyikiwa. Hajachanganyikiwa yule.
Yaani simuelewi kabisa, ni rafiki yangu lakini hapana.
Sasa wewe unavyoonekana kuchanganyikiwa, tambua kwamba hili jambo limetokea nyumbani kwako wewe. Mimi ninachokiona hapa, tupige simu polisi. Au wenzangu mnasemaje?
Ndio. Hilo ni wazo zuri sana.
Lakini mama yake amesema tusimpeleke naniliu polisi.
Hivi wewe kwanza acha ujinga ambao unauongea. Tambua kwamba hili tatizo limetokea hapa nyumbani kwako. Na vile vile mama yake tushampeleka hospitali. Hapa tumebaki sisi na mhalifu. Tunaogopa vipi kupiga simu polisi?
Wewe usimsikilize yule, tayari yuko na majeraha kama yale. Upasi kumsikiliza. Au mnasemaje?
Sikiliza. Yaani hii ishakuwa balaa juu ya balaa. Umenielewa? Cha msingi wewe inabidi wasikilize wenzio. Wewe unavyosema kwamba eti mama yake anasema kwamba sisi tusiende polisi, wewe inakuingia akilini wewe. Kumbuka mwanzoni ulijua unatenda wema, lakini mwisho wake ukujua kama itatokea haya.
Kwa hiyo cha msingi naomba usikilize wenzio.
Jamani, mlango sijafunga. Hayupo.
Wewe, panga lipo ndani.
Hakuna kila kitu. Panga, sijui nini ile tambaa, hakuna.
Sasa kapitia wapi?
Mlango wa kule nyuma kumbe sikufunga. Kwa kazunguka katokea getini.
Sasa jamaa tunafanyaje sasa?
Sikilizeni. Sikilizeni. Huyu naona kichwa kimeshampanda. Tumtafuteni. Wengine wapite huku, wengine wapite huku.
Vipi mama?
Salama dokta.
Unajisikiaje?
Niko poa.
Pole sana.
Asante.
Na
Mbona mpo wengi hivyo afu mna hema hivyo?
Joanita kaja huku.
Usingekufukuza wewe.
Joanita yupo huku?
Hayupo. Nini kimetokea?
Joanita kamkatakata mamake mapanga.
Unasemaje?
Dada elewa.
pole sana mama.
Asante.
Maana ulivyoletwa na sasa tumshukuru Mwenyezi Mungu. Pia hata hivyo haukuathirika sana kichwani kwa sababu zile panga hazikuingia sana. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Asante.
Aisee, watu wana roho mbaya sana.
Nashukuru baba.
Aisee.
Nashukuru dokta kwa huduma zenu.
Haina shida, ndo kazi yetu mama.
Mungu awasaidie.
Haina shida, usijali. Ila si mbaya sana mama, kwa jinsi ulivyo. Naamini hata ndugu zako sasa wanaweza akakuona kwa sababu ulikuwa serious sana kabla. Basi mama, mimi nisikusumbue, uendelee kupumzika.
Amani dokta.
Ndio.
Nilikuwa naulizia kuna mgonjwa ameletwa hapa anaitwa Farida Maria.
Ah, okay. Farida Maria ni ndugu yako eh?
Ndio mama.
Yule mgonjwa wa mapanga, si ndio?
Ndio.
Okay, haina shida. Yule unaweza kumuona yuko hodi namba 6.
Okay.
Poleni sana eh.
Asante.
Haina shida.
Ndugu msaliti, ndugu, ndugu msaliti, kumbe wewe ndugu, ndugu msaliti, ndugu, ndugu msaliti. Nashukuru umenifunza mimi, nashukuru ulichonipa mimi, sikujua wema wangu ungeniponza, yani mpaka chozi langu lanitoka.